Kushirikisha au na kukaribisha kwenye mazungumzo machache sana katika muda huu. Kwanza nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kunijalia afya njema na kutekeleza dhamira yangu. Dhamira yangu ilikuwa ni kutembelea baadhi ya mikoa ili kuwatafuta ni yupi ambaye ametumia dawa ya 4A9 hajapata mafanikio mazuri. Tulianza Makambako, tumekuja Mbeya na leo naelekea Iringa. Iringa pale tutakaa na siku zangu ni chache sana, ni siku 3-4, naenda sehemu nyingine kwa sababu angalao sehemu chache chache nibahatike kufika ili niweze kumtafuta ni yupi ambaye tulimsaidia hakupata mafanikio. Nashukuru katika watu wote niliokutana nao Mbeya, ni mmoja ndio tunabadilisha mfumo wa damu yake, lakini kwa sababu ya kukata muda wa kutumia dawa. Wakati mwingine huwezi kulaumu. Ukitaka kumjua aliyokuwa chini yako, ni uwe na tabia ya kujitafakari au kujichunguza. Utamshukuru Mungu pale ulipo na utamtizama mwenzako alipo. Utamshukuru Mungu na utolaumu sana. Na mtu mwenye busara ni mwenye kutafuta ufumbuzi, sio mwenye kulalamika. Mtu amekaa miezi 3 hana dawa, lakini hana pesa ya kununua dawa. Kwa hiyo utaratibu umeharibika kwa ukosefu wake wa kipato. Kwa hiyo inakulazimu sasa utafute njia ya kumsaidia ili na yeye afurahie kuwa na mstari mmoja. Ili nimeliona na huyo nimemwahidi nitakapokuwepo kwa uwezo wa Mungu mkoani Kigoma tutabadilisha mfumo wa damu yake. Kwa hiyo watu wote nafarijika, nimeweza kufanya vizuri. Sijapata lawama yoyote isipokuwa pongezi na kuombewa. Na wameenda mbele zaidi kuniambia, Msigwa, kila kitu unachotaka tutakupa, kaa Mbeya. Nawashukuru kwa moyo wenu huo wa uzalendo na mapenzi makubwa kwangu mnayoonyesha, lakini siwezi kusema chochote kuhusu kukaa Mbeya au kukaa sehemu nyingine yoyote, lakini dhamira yetu kwanza kuwa na hospitali jijini Dar es Salaam ambayo maktaba au maabara yote na maktaba yetu iwe inazungumzia masuala ya kimagharibi, lakini matibabu yao yanatokana na miti. Kwa hiyo tuko kwenye ndoto hiyo na tunajua kusema kutangaza ndoto yako ni hatari zaidi, lakini kwa sababu tunamweka Mungu mbele, tunaamini hakuna shaka kwa uwezo wa Mungu ndoto hiyo itakamilika. Kazi kubwa iliyokuwa mbele yetu ni kuhakikisha tunafanya mapinduzi ya kifikra na kuhakikisha watu wengi katika mifumo, nikisema mifumo namaanisha hospitali, wanatumia dawa ya 4A9. Katika utaratibu uliokuwepo, bado kuna kigugumizi cha swala la HIV na presha na kifua kikuu. Lakini hata msufi ulianza kama mchicha. Wameanza dawa zingine, lakini mazingira ya kidunia yanaonesha kabisa nafasi ipo, na ni wakati wetu sasa kuhakikisha kila Mtanzania anaijua 4A9, anaitumia 4A9. Na ndio maana sasa hivi tutatumia lugha ambayo inaitwa Mubashara na TR Msigwa. Kipindi hichi kitakuwa kinaruka kila siku ya saa 2 kamili au saa 2 na dakika 5 hadi dakika 35 hadi dakika 40. Tutakuwa tunaeleza yale tunayokutana nayo mchana, tunayafafanua usiku ili kuwaelimisha watu na kuwafafanulia watu ili waweze kujua ubora na faida ya 4A9. Kwa kuwa watu wengi sasa wako katika mitandao ya kijamii, itakuwa ni rahisi zaidi kuwafikishia ujumbe na ujumbe kuenea kwa kasi kubwa sana, na watu wakanufaika kutokana na kile tunachokifanya. Ndio maana tunajitahidi, na hii si mara ya kwanza.
Wakati tunamaliza tafiti yetu Ifakara, tulifanya ziara ya kutembea vijiji takribani wilaya zote tatu. Lengo tulikuwa tunatafuta ni yupi hatukumsaidia, lakini kujitofautisha na watu wengine. Mama mmoja nimemsaidia hapa Mbeya, ananiambia TR Msigwa sasa hivi wataalamu wamekuwa wengi na kila mtu anakuja na lugha yake, lakini tukitizama tunaona ni tofauti sana na wewe. Wewe unathibitisha unachofanya kila kukicha kuliko wale wanaotaka kuiga mfano wako. Ni vijana wengi walitaka kuiga mfano wako, lakini hatuoni kasi kama ile yako ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Kwa mfano sasa hivi kuna gharama sana ya mafuta, lakini tumekuja kuwatafuta watu wa Mbeya. Tumemaliza Mbeya, hakuna mtu ambaye tumempata amelalamika. Kwa sasa tunatoka Mbeya tunakwenda mbele zaidi, ambapo tunakwenda Iringa. Tukitoka Iringa tutatizama pumzi yetu wapi tuelekee, lakini dhamira angalau tufike sehemu na tuweze kukutana na mtu mmoja wawili, ili tuweze kujua changamoto yao ni ipi na tunawezaje kumsaidia ili abaki kuwa salama zaidi. Ndio maana tuko barabarani leo saa 11 takriban, tunaitafuta sasa Iringa, na kwa uwezo wa Mungu tutafika salama Iringa, na ujumbe huu utawapata walio wengi katika mtandao ya kijamii na wengi watanufaika kutokana na kile ambacho sema. Kwa hiyo leo tutakuwa hatuko mubashara, lakini kipindi hichi au mazungumzo haya yanatosha kuwajulisha ndugu zangu wanaoishi mkoa wa Iringa kujua TR Msigwa yupo Iringa. Inawezekana kama tutapata nafasi, Kiblateni ndio redio wakati nafanya tafiti Iringa tulikuwa tukiitumia Kiblateni pale. Kwa hiyo tutazungumza nao tukipata nafasi, angalau tuwakumbushe kuwa TR Msigwa yupo Iringa kwa siku zetu 3 au 4, kisha nitakuwa siku moja Dodoma. Dodoma nitakuwa siku moja, na baada ya hapo nitaangalia wapi naelekea. Tuzungumze na TR Msigwa, ndio lugha tunaosafiri nayo. Kwa hiyo ili tuzungumze na TR Msigwa ni kutumia 0752 81 90 47 au 07 13646691. Utampigia TR Msigwa, utazungumza na TR Msigwa na kila kitu kitakuwa sawa. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kuandaa kipindi kingine. Ni matumaini yangu tutakutana kwenye mubashara na TR Msigwa. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.